الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في قربه، ولا نعيم إلا في رضاه. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل القرآن لنا دليلا وإماما إلى الخيرات كلها بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين، آمين. معشر الإخوة، أحبتي في الله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumekutana leo katika kumi la pili ndani ya mwezi wa Ramadhani. Darsa yetu bado tunaendelea na tafsiri ya Muawidhatain, ikiwa tupo katika Surat al-Falaq. Tuligusia darsa iliyopita maana ya falaq, kisha tukazungumzia min sharri ma khalaq. Hapa ndiyo tulikoma darsa iliyopita nyuma. Maana yake tunamwambia Mola aliyeumba asubuhi, Rabbil Falaq, na asubuhi ni nuru, ni mwangaza, na giza usiku huwa ni giza. Kwa hivyo giza ambalo linaingia usiku tunalifananisha na shurur na shari mbalimbali zinazomdhuru mwanadamu. Kwenye giza mwanadamu huwa mnyonge, dhaifu, huwa hajui kwa kwenda, haoni mbele yake kinachokuja mbele, haoni kinachokuja nyuma yake. Lakini inda infilaqi subhi, wakati asubuhi kumepambazuka, kumekuja mwangaza, basi ni kama Allah subhanahu wa ta'ala azala shurur, ameziondoa zile shari ambazo zilikuwa zamzunguka mwanadamu katika giza la usiku. Kwa hivyo tunajilinda kwa Mola wa asubuhi, Rabbil Falaq, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya kila alichokiumba. Ma khalaqa itlaqan wa ijmalan. Ma khalaqa inamaanisha viumbe vyote alivyoviumba Allah. Min sharri jamii almakhluqati wa adhaha, tunajilinda kwake Mola wa asubuhi au Bwana wa asubuhi atukinge na shari ya kila alichokiumba viumbe vyote na maudhi iliyonayo. Na ni kweli lilkhalaiqi shurur, viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vina shari mbalimbali. Viumbe alivyoviumba Allah vina shari mbalimbali, pamoja na kwamba laha khairan wa naf'an fi halatin ukhra, wakati mwingine pia viumbe hivyo hivyo vina khairi, vina manfaa kwa mwanadamu.
Kiumbe ambacho wewe wakiona kina shari, lakini wakati mwingine huwa kina kheri, pengine wewe hujui kheri yake ni nini. Min sharri ma khalaq. Hapa tudokeze kitu kimoja muhimu, kuwa katika hizi sura mbili Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia al-akhtar allati tuwajihu al-bashar, hatari au mambo ambayo mazito yanawakabili wanadamu. Wal akhtaru tanqasimu ila qismain, na hatari inayomkabili wanadamu hugawanyika sehemu mbili: khatarun dakhil al-insan wa khatarun kharij al-insan. Kuna hatari ambayo iko nje ya mwanadamu na kuna hatari iko ndani ya mwili wake yeye. Hizi ni hatari mbili ambazo huwa zinamkabili mwanadamu. Fa anzala Allahu hataini suratayn hisnan hasinan min jamii al-akhtar al-kharijiyati wad-dakhiliyya. Allah subhanahu wa ta'ala akaona dharuri kwa maisha ya mwanadamu, kwa usalama wake na udhaifu alionao, amteremshie hizi sura mbili. Sura hizi mbili ndizo sura ambazo zakabiliana na shari ya nje na shari ya ndani. Shari ya nje ni haya ambayo yamezungumzwa katika surati al-Falaq, mambo ambayo mwanadamu hana maarifa nayo, hana uwezo wa kupambana nayo. Kwa hivyo yastaidhu billahi bi surati al-Falaq, atajitetea ajisaidie kwa kusoma surati al-Falaq, kumrudishia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatari iliyoko ndani ni mambo ambayo mwanadamu anayafanya yeye mwenyewe, na mambo haya anayofanya huwa si mazuri, inakuwa machimbuko ya shari, inakuwa ni sababu ya madhara mengi kumpata mwanadamu, lakini si kwa kupenda kwake, hupitia min sharri alwaswas alkhannas, ambapo hapa huja shari madhambi anayofanya mwanadamu. Tutazungumza zaidi katika surati An-Nas tutakapofikia kueleza sura hii. Kwa hivyo hizi ni shari mbili ambazo huwa tuko nazo sisi wanadamu. Min sharri ma khalaq, tunajilinda na shari ya kila alichokiumba. Tumesema viumbe vyote vina shari, shurur, walakin min asharri khalqi llahi thalathu masail, katika viumbe vilivyo na shari, viumbe vilivyo na shari zaidi au hali ambazo ni hatari zaidi kwa mwanadamu ni vitu vitatu. Sharri ghasiqin idha waqab, ya pili sharri nafathati fil uqad, na ya tatu sharri hasidin idha hasad. Hizi sehemu tatu, asharru khalqillah, sehemu zote zilio na shari, shari hatari imekusanyika katika hizi njia tatu, thalath masail. Kwa hivyo leo tutazungumza min sharri ghasiqin idha waqab, wakati kutukubalia tuzungumze min sharri nafathati fil uqad wa min sharri ghasiqin idha waqab. Najilinda au najikinga kwa Allah, Mola wa asubuhi, Mola aliyeumba ulimwengu. Tumesema falaq alkaunu kullu, Mola wa ulimwengu huu, kutokana na shari ya ghasiqin. Ma huwa alghasiq? Neno ghasiq maana yake ni nini? Ulama wanasema almuradu bilghasiqi al-layl, maana ya ghasiq ni usiku, ndio maana ghasiq. Min sharri ghasiqin idha waqab, ay min sharri laylin damisin mudhlimin bahimin idha dakhala wa taghalghala wama fihi min ash-shurur wal-mu'dhiyat. Maana hii ibara min sharri ghasiqin idha waqab, najilinda kwa Mola wa ulimwengu aliyeviumba viumbe hivi vyote vyenye shari mbalimbali, anilinde na shari ya usiku. Idha waqab, ay idha dakhala dhalamuhu ad-damis wa taghalghala fihi, wakati unapoingia lile giza Usiku unakuwa giza kwelikweli, yani kama mfano Mwenyezi Mungu aliposema idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, hata ukinyosha mkono wako huoni, giza kweli, lailun bahim. Kwa hivyo najilinda na shari ya usiku wenye giza totoro, giza kali kabisa. Hii ni shari kubwa sana ambayo Qur'ani inazungumza. Tumesema al-ghasiq bi maana al-layl, pengine ushahidi wa kwamba al-ghasiq ni usiku. Tutapata aya katika surati al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aqim as-salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Aya hii imo ndani ya surati al-Isra na ni aya inazungumzia awqatu salawat al-khams. Hii aya moja imezungumzia nyakati tano za sala tunazosali. Pengine mtu atakuuliza, je, hizi nyakati tano tunazosali, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, hizi nyakati zimetajwa ndani ya Qur'an? Mwambie naam. Somea aya hii, aqim as-salata liduluki ash-shams, yani anza na uendelee kusali min waqti zawali shams, kuanzia pale jua linapopenduka, inda dhahira, wakati jua limechemka sawasawa, limeduluka, yani limevuka, limepinda kidogo upande mwingine, limependuka ile jua, ndio duluk, liduluki shams. Watadkhulu fi hadhihi salatu dhuhr wa salatu al-asr wa salatu al-maghrib wal isha. Na kuanzia hapa aqim salata liduluki shamsi, inaingia adhuhuri, unaanza na adhuhuri, kisha inakuja alasiri, inakuja maghrib, inakuja isha, ila ghasaqi al-layl. Anza na wakati huo usali mpaka ila ghasaqi al-layl, ay ila dhulmati al-layl, mpaka giza la usiku. Sala mbili ziko kwenye giza, maghrib na isha. Yani maghrib ndio mwanzo wa usiku na ndio mwisho wa mchana. Tunaweza sema iko katikati, salatul wusta baada ya kauli za ulama. Yani huwezi hesabu usiku na huwezi hesabu mchana, salatul maghrib. Ama wengine wanasema ni salatul fajri ndio mwanzo wa mchana na ndio mwisho wa usiku. Kwa hivyo ukitaka utahesabu huku al-isha wal fajr, kwamba hizi sala ziko, lakini aya imeitenga kando ile sala ya alfajiri. Aqim salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, anza kusali na uendelee mpaka kuanzia jua, anza kusali linapopinduka jua, ila ghasaqi al-layl, umalizie mpaka usiku kuingia giza, ila dhulmati al-layl. Kwa hivyo ghasaq ni dhulma, dhulmati al-layl. Kwa hivyo dhuhuri, alasiri, maghrib, isha. Wa Qur'an al-fajri wa aqim salat al-fajr, alafu na usimamishe sala al-fajr. Alwawu atifa wa Qur'an al-fajr inarudi kwa wa aqim as-salah wa Qur'an al-fajr, ay wa aqim salat al-fajr, na usimamishe sala ya alfajiri. Wa atil al-qira'ata fiha, na ukisali sala hii alfajiri usome Qur'ani ndefu, usome Qur'ani kwa wingi. Kwa nini? Sababu inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, ay inna salat al-fajr tahdhuruha al-malaikatu, malaikatu al-layl wa malaikatu an-nahar. Sala alfajiri huhudhuriwa na malaika, malaika wa mchana na malaika wa usiku. Malaika hupishana kwa zamu, na muda wao wa kupishana ni sala alasiri na sala ya alfajiri. Na ulama wanasema Mwenyezi Mungu aliita sala alfajiri kwa tamko la Qur'an, wa Qur'an alfajri ay wa salat alfajr, kulingana na umuhimu wa ile Qur'an inayotakana isomwe ndani ya salat alfajr. Kwa hivyo ikanasibishwa ile alfajiri kwamba ni Qur'an, na ni bora na inapendeza imama anaposali salatu alfajri asome Qur'ani ndefu. Yani wanavyozungumza ulama au muhadithin katika hadithi za Mtume sallam, Isipungue sala ile sala alfajiri aya 50, iwe ndefu, isiwe chini ya hapo. Lakini watu tunaogopa kusali Qur'ani ndefu, mwingine tena itakuwa kesi ngumu na matatizo. Lakini Allah amesisitiza hivyo, Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Kwa hivyo ghasiqin bimaana al-layl. Sahibu Dhilal, mmoja katika wafasiri wa Qur'an, anasema al-laylu makhufun bidhatihi, ule usiku peke yake, ile usiku ni shari, inaogofya sana. Unapoingia giza, ule usiku unaogofya, ni shari kubwa kweli kweli. Utaona ukweli wa kwamba usiku ni shari. Kila kiumbe kilicho na shughuli zake na mbio zake, likizama jua taawi ila wakriha. Kama ni ndege anarudi kwenye maskani yake, kama ni mbuzi anarudi kwenye zizi lake. Mwanadamu anajifungia mlango wake. Wallaili wama wasaq, usiku unawakusanya viumbe wote mahali pamoja kwa ile hofu. Pengine anayetembea usiku huyu ni mwanadamu tofauti na wengine, ama ana sababu kubwa, amrun daruriyun qaharahu ila an yakuna kharija maqarrihi fi al-layl. Ni jambo la dharura kubwa sana lililomfanya mtu awe usiku yuko macho anatembea. Pengine ni muwadhaf, zamu yake inabidi aingie usiku, usipishana naye anaenda zake pote, anaenda kibarua chake. Lakini mara nyingi mwanadamu huwa anakuwa wapi? Nyumbani. Al-lailu makhufun bidhatihi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa wasia kwa wazazi wasijaribu kuwaacha watoto wao nje jua linapozama na kuingia usiku. Mtume anasema wafungieni watoto wenu majumbani, kwa sababu ule wakati ndio wanatawanyika viumbe wabaya, ni shari wakati ule, na huenda yule mtoto akakutana na kiumbe akampiga kumbo, basi asizungumze tena, awe hawezi kunyanyuka tena kutembea, awe ikawa ndio mwisho hata uhai wake. Kwa hivyo usiku una shari kubwa sana. Al-lailu makhufun bidhatihi. Alafu katika wakati wa usiku ni wakati umebeba shari nyingi. Viumbe wengi waovu hupatikana usiku, shughuli zao huwa ni usiku. Min wahshin muftarisin yahju, hata wanyama ambao ni wawindaji huwa wanategea usiku vile vile. Wanyama wale washari, lile giza kwao huwa ni zuri, ndio wakati mzuri wa kuwinda. Mutalassisin fatikin yaktahim, mwizi pia na yeye jambazi, muuaji, anangojea giza, anangojea usiku. Tena wakati giza liko kwa juu yake kali kabisa, ndio wakati wake, asijulikane, asionekane na watu. Waizi mara nyingi wanaiba usiku, hawaibi mchana, pengine iwe mtaa umekuwa kimya sana, lakini mwizi wakati wake mzuri mwafaka ni usiku. Alafu vile vile adui khadi'in yatamakkanu fi al-layl, adui vile vile wakati wake wa kufanya mashambulizi ni usiku. Adui hushambulia usiku kwa sababu usiku wewe huoni vizuri na ni haraka kukuwahi, lakini mchana mtakuwa mnaonana, vita havitakuwa na utamu wake. Alafu vile vile hasharatun samatun tazhaf, mnyama naye mdudu ambaye ana sumu anayetambaa huwa anangojea usiku kwenye giza, sababu mchana ataonekana. Wale wanyama wadudu wanaotambaa mfano wa nyoka na wengine, si rahisi, pengine akionekana mchana basi amepotea njia au kuna sababu imemtoa pale mahali, lakini usiku ndio wakati wake mzuri. Alafu shari nyingine, wasawis wa hawajis wa ashjan wa humum tatasarrabu fi al-layl. Alafu vile vile nayo usiku unapoingia, Usiku kuna shari nyingine kubwa sana, wasiwasi mwingi, wasawasi unakuja usiku, hawajis, mawazo yenye kukera, stress nyingi zinakuja usiku, sababu umetulia. Basi unapotulia umemakinika, mawazo yote yanajaa ndani ya kichwa, fikra nyingi zinamzunguka mtu usiku. Ashjar wa humum, huzuni nazo, humum na dhiki ambazo mwanadamu amezibeba kifuani mwake, tatasarrabu fil layl, zinalipuka usiku. Kwa hiyo usiku na giza nyingi, shari ghasiq idha waqab. Hata maumivu huwa yanamlemea mtu zaidi usiku. Usiku mtu anauma sana, tofauti na mchana. Yale maumivu yanashtadi, anasikia kwa kweli usiku. Alafu shari nyingine ya usiku, ashahwatu tastayqidu fi alwahdati wadhalam, hata shahwa nazo hulipuka usiku. Ukiwa chumbani peke yako kwenye giza, umezima taa, basi yanakuja mawazo, unamfikiria yule ambaye ulikuwa unamwaza wewe, pengine yuko kwa akili yako. Wakati unafanya shughuli zako, unakwenda mbio, unakuwa na zile na unakuwa na mawazo yale zile shughuli zako. Lakini usiku sasa umezima taa chumbani peke yako, shahawa nazo zinachemka usiku, fikra hizo zinakuja usiku. Utaona shari nyingi zimekusanyika usiku. Hata utaona wale jamaa ambao wanapanga mistari yao wasanii usiku wa akili zimetulia kwa upande wao. Hata mshairi pia anapata nudhum zake na nathri zake zile wakati wa usiku. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nashi'ata al-layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Lakini kwa mcha Mungu ni wakati mzuri, nafsi yake imetulia, dunia iko kimya. Wakati ule anapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yake huwa tulivu, na anaposoma Qur'ani inaathiri zaidi kwenye moyo wake. Kwa kila kilicho na shari, kinyume chake pia kuna kheri. Yani maana mwanadamu, yani kiumbe akiwa na shari hawezi kuwa ni sharrun mahdh, hawezi kuwa na shari tu moja kwa moja, ana kheri yake. Mfano, kuna wanyama Mwenyezi Mungu amewaumba, tumeharamishiwa kula, na wale wanyama pengine wana madhara kweli kweli. Mfano tuchukulie adhabu, mnyama mmoja anaitwa fisi. Huyu mnyama ukikutana naye hatari kweli kweli, atakuharibu sura yako vibaya, mwili wako. Tunaona ni kiumbe ana shari, lakini ana faida kubwa. Kazi yake ni kula mizoga. Mwenyezi Mungu amewaumba hawa wanyama akaharamisha wasiliwe, kwa sababu wale wanafagia ardhi, wanatufagilia hewa ambayo tutapumua, wanakula ile mizoga. Lau ile mizoga itabaki, basi itakuwa balaa, mwanadamu angekuwa anapumua hewa ambayo ina dhiki kwake na shari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewaumba kazi yao kufanya usafi. Sasa wewe ukianza kumla, unawapunguza wale wafanyakazi, unapunguza kitengo cha usafi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyemuumba ana shari yake, alafu pande mwingine ana kheri. Kwa hivyo al-lailu makhufun bidhati, usiku una shari kubwa sana, min sharri ghasiqin idha waqab. Ndio sababu wakati unaenda kulala, Mtume anakuambia utawale, alafu usome hizi sura, jilinde na shari ya usiku. Wewe huna uwezo wa kujikinga na hizi shari za usiku, lakini sura al-Falaq inasaidia, ni ngome, utakuwa umeingia kwenye himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqila al-ghasiq huwa al-qamaru laylata tamami. Maana nyingine ya ghasiq, ulama wanasema ni mwezi, siku ile umekamilika, mwezi wa 14. Al-ghasiq bimaana al-qamar laylata tamami, min sharri ghasiqin, na jina la shari ya mwezi siku umekamilika. Tafsiri hii wametoa wapi ulama na ushahidi wao kwamba ghasiq al-qamar lailata tamamihi ni hadithi wanayoeleza Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja fi rihlatin au tamshiyatin ma'a zawjihi Aisha radhiyallahu anha fi lailatin muqmira. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi siku moja ametoka, alikuwa na kijisafari kidogo au tamshia au alikuwa ana matembezi fulani na mkewe Aisha radhiyallahu anha, na ndiye mpokezi wa hadithi. Usiku ulikuwa wa bala mwezi, lailatul muqmira. Fanadhara sallallahu alayhi wasallam ila al-qamar, Mtume akanyanyua uso wake akaangalia ule mwezi. Thumma qala ya Aisha ista'idhi min hadha fa innahu al-ghasiq. Mtume akamwambia Aisha, ewe Aisha, ista'idhi min hadha, jilinde na huu mwezi, jikinge kwa Mwenyezi Mungu na mwezi huu, fa innahu al-ghasiq, kwa sababu huu ndio ghasiq. Wa min ajli dhalik ya'muruna sallallahu alayhi wasallam bisiyam fi mithli hadhihi al-ayyam, na ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha tufunge hizi siku tatu, siyamu ayyam al-bidh, siku 13, 14, 15, ni hizo sio sijakosea. Hizi siku mwezi huwa unang'ara sana, kila usiku ni Lailatul Qamra, na huwa kuna shari nyingi kweli kweli. Kwa hivyo hizi siku Mtume ameamrisha tufunge. Kwa sababu gani? Ni kuwa katika hizi siku yani tathur ashahwa, zile shahwa huchemka. Shahwa mwanadamu katika siku hizi huchemka shahwa zake. Kwa hivyo asiyamu yaksiru thairan shahwat al-insan. Kwa hivyo ule mchemko wa shahwa, ile saumu utakayofunga inavunja zile shahwa, na pia ile saumu ina asawmi asiyam fi hadhihi al-ayyam yudhifu kaida shaytan, ile saumu utakayofunga pia inadhoofisha vitimbi vya shetani, kwa sababu ana nguvu sana. Unapofunga unakuwa dhaifu, inna kaida shaitani kana dhaifa. Kwa hivyo hizi siku si vizuri wewe kuacha wasia wa Mtume sallam, zinapita bila kufunga, hasa barbaru ni haraka kwenda katika zina masiku haya, hizi siku tatu ayyamul bidh, kwa sababu shahwa zinachemka kweli kweli, chemka sana na huathiri ajabu kwamba haya masiku yana tarabut na mwanadamu, yani na mwili wa mwanadamu. Hata baadhi ya akwal utaona yule ambaye ana ugonjwa fulani katika mwili wake, basi huzidi, ikiwa ana tatizo fulani huzidi katika wakati ule. Kwa hivyo ni shari kubwa sana, shari ghasi idha waqa. Kwa hivyo shari ya mwezi unapofika lailat tamam, wakati umekamilika. Waqila alghasiqu ash-shaytanu nafsuhu, na baadhi ya tafsiri za ulama wanasema maana ya ghasiq ni shaytan, shaytan huwa alghasiq. Limadha anna ash-shaytana huwa alghasiq? Li'annahu mudhlim. Ulama wanasema shaytani ndiye ghasiq kwa sababu shaytani ameitwa ghasiq bimaana yeye mambo yake ni giza, mambo yake yote ni giza, huyafanya giza. Kwa hiyo shetani yeye ni giza, mudhlim, na giza la shaitan li'annahu ba'idun 'an Allah ta'ala, kwa sababu yeye amekaa kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabu'duhu 'an Allah awqa'ahu fi dhulmatihi, kwa hivyo kule kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumemfanya shetani ajikute kwenye giza. Kwa hivyo yeye mwenyewe ni giza. Fa idha aqbalta 'ala Allah sirta fi nur, ama wewe kila unavyokuja karibu na Mwenyezi Mungu wewe unakuwa kwenye nuru, na wewe mwenyewe unakuwa ni nuru. Idha aqbalta ala Allah, unapomwelekea Mwenyezi Mungu, unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapozungumza na Allah, basi wewe unabaki kwenye nuru. Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru.
Angalia, unapochukua kioo uelekeze kwenye jua, jua ni masdaru nur, ndivyo? Hutokea nini? Nini kinachotokea? Yule ambaye pengine kwenye macho unampiga na ule mwangaza, ule mwangaza unarudi, yaani kile kioo kinachukua ule mwangaza alafu unarudisha kwenye. Ndio ulama wanasema washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, Mwenyezi Mungu ameapa na jua na mwangaza wake na akaapa na mwezi unapokuwa na mwangaza mkubwa. Idha talaha, unapokabiliana na mwezi, unapokabiliana na jua, yaani unapofuata ile jua. Wakati mwezi umefikia zile siku zake 13, 14 na 5, wakati jua linazama na mwezi ndio unachomoza. Kwa hivyo alqamaru tali shams, ule mwezi unaelekea jua. Atali ni kitu kinachofuata au kitu kinachoelekeana. Mfano leo, siku ya kesho, Waarabu wanasema al-yawmu tali walqamari idha talaha, ule mwezi unapokabili jua, unapoelekeana. Kwa hivyo unapoona ule mwezi una nuru kweli kweli, ni sababu umekabiliana na jua tarehe 13, 14, kwa unakuwa na nuru zaidi. Kwa hivyo mu'min kullama aqbala ala Allah izdada nuran, kila anapokabiliana na Mwenyezi Mungu, unasimama kwenye sala, unazungumza na Allah. Na hadithi inasema mja anaposimama kwenye sala, Mwenyezi Mungu naye huelekeza uso wake kwake, akisema alhamdulillahi rabbil alamin, qala hamidani abdi, Allah anasema mja wangu amenishukuru. Arrahman arrahim, Allah anasema athna alayya abdi, mja wangu amenitaja na sifa nzuri. Maliki yawmiddin, qala majjadani abdi, mja wangu amenitukuza, amenipa ufalme ambao ni wangu hasa. Kwa hivyo anayesali amemkabili Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni nuru, nuru samawati wal ardh. Kwa hivyo unapokabiliana na nuru lazima na wewe una nuru. Yaqulu alayhi salatu wassalam, at-tahuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma bayna as-samawati ma bayna as-samai wal ard was-salatu nur was-sadaqatu burhan was-sabru dhiya wal-Qur'anu hujjatan laka wa alayk kullu an-nasi yaghdu faba'i'u nafsaha famu'tiquha au mubiquha. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema at-tahuru shatru al-iman, utahara yani udhu ni nusu ya iman. At-tahuru shatru al-iman, udhu ni nusu ya iman. Ma huwa al-iman? Ay bimaana as-salah. Al-iman hapa ni sala. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu alipotoa amri kugeuzwa kibla, watu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis miezi karibu 16, masahaba wanasali kuelekea Baitul Maqdis. Baadaye ikageuzwa kibla waelekee Makka. Mayahudi wakasema Muhammad hana msimamo, mara anaelekea kibla chetu, mara amegeuza tena. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu Mayahudi, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, mnakerwa na nini? Mashariki na magharibi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inma tuwallu fathamma wajhu Allah, mja wangu popote anapoelekea mimi nipo huko, hakuna lolote lilokoseka. Sasa wale ambao walisali katika Uislamu wameondoka, hawako ulimwenguni, wakawa walobaki wenzao wanauliza, je, zile sala za wenzetu waliosali upande ule itakuwaje? Mwenyezi Mungu akawajibu, waondoe wasiwasi, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu hakuwa na haja ya kuwasumbua, yani usumbufu wenu wa sala zile zile bure. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kufasiri iman ay salatakum, kama vile sala alfajiri imeitwa Qur'an na sala imeitwa iman, kumaanisha kwamba sala ndio Uislamu. Aliyepoteza sala amepoteza imani yake yote, hana Uislamu, hana dini. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam At-tahuru shatru al-iman, udhu ni nusu ya imani, kwamba ile sala imegawanyika, nusu ya ile sala ni udhu. Ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kwa hivyo sala ni muhimu, unapokuja kwenye udhu, ile udhu ni muhimu. Ule udhu uhesabu kwamba ni sehemu ya sala. Sala inaanzia pale. Ambaye hakukamilisha udhu wake hana sala. At-tahuru shatru al-iman. Walhamdulillah tamla'u al-mizan. Na unaposema alhamdulillah, hili neno ukilitamka thawabu zake zinajaza mizani. Wa subhanallah walhamdulillah, na unaposema subhanallah useme na alhamdulillah, tamlaani, zinajaza mizani, yani thawabu zake zinajaza mizani kwa nyingi. Au tamlaani ma baina as-samai wal ard, au thawabu zake zinajaa mbingu na ardhi. Subhanallah walhamdulillah, ukitamka haya maneno lau ni vitu vinapangwa basi vitakwenda mpaka viguse mbingu. Tamla ma baina as-samaa wal ard, thawabu zake ni nyingi sana. Alafu Mtume anasema wassalatu nurun, na sala ni nur. Wasadaqatu burhanu, na sadaqa vile vile ni hoja ya kumtetea mwanadamu, kumkinga na moto na adhabu ya Allah. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Walquranu hujjatan laka au alayk, na Qurani itakutetea ama ikushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tunaona as-sabru dhiya, as-salatu nurun, sala ni nur. Kwa hivyo kila anayesali anaondoka na nur, kila anayesali ana nur katika uso wake, katika viwiliwili vyake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba siku moja, akakwenda ziara katika makaburi, akaonekana na bubujiko la machozi kweli. Masahaba wakashangaa, hakuna lililotokea linalomfanya Mtume sallam kulia. Wanamuuliza, ma yubkik ya Rasulullah? Akamwambia, inni ishtaqtu ila ikhwani, akamwambia mimi bana nimewatamani ndugu zangu na hamu kuonana na wao. Masahaba wakamuuliza, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi ndugu zako? Qala antum ashabi, kwambia la, nyinyi ni masahaba, nyinyi mnaishi na mimi, tunafuatana pamoja, tunaishi pamoja, lakini ndugu zangu, alladhina yatuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, ndugu zangu ni wale watakuja baada yangu, siko ulimwenguni, wataniamini mimi kama kwamba wameniona. Imani yao yani hata ni zaidi yenu. Katika imani inayoshangaza ni imani yetu sisi. Hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeona tumsahafu, maneno yaliyoko pale ndani tunayaamini, na hadithi zilizokusanya kwamba hizi haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayaamini. Ni imani inashangaza sana. Kwa hivyo hawa ni ndugu zake. Masahaba wakamuuliza swali, sasa utawajuaje? Hawakukuona wewe hukuwaona. Akamwambia rahisi sana, siku ya kiyama nitawajua tena sipate tabu. Akamwambia, kwani mmoja wenu akiwa na ngamia wake au farasi amemweka alama, kisha yule farasi akaenda akachanganyikana na wengine, atashindwa kumjua farasi wake? Akamwambia la, hawezi, kwa sababu ana alama yule farasi wake. Akamwambia basi umma wangu yatuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, siku ya kiyama watakuja wana alama, wana mapaku katika mikono yao, kwenye vichwa vyao, kwenye masikio yao, kwenye magoti yao, kwenye nyayo zao, kwa sababu athari ya udhu, yale maji yanayotembea kwenye viwiliwili vyao, kutawadha wasali, yale maji yanaacha athari, yanaacha alama, na ile alama itakuwa ni nuru ya yaum alqiyama. Basi mimi nitakuwa na wakagua tu rahisi, kiona ile nuru namtoa pale, najua ni katika umma wangu. Ile alama imepatikana kwa sababu ya nini? Ya sala. As-salatu nur. Iblisi hana sala, Iblisi hana dhikrillah, Iblisi hasomi Qur'an, Iblisi hana sadaqa, Iblisi hana lolote zuri. Kwa hivyo ni giza juu ya giza. Bimaana alghasiq, bimaana ash-shaytan nafsu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, Wale waumini kulingana na matendo yao mema duniani watafufuka siku ya Kiyama kutoka makaburini, nyuso zao zina nuru, tena zitazidi nuru wakiwa peponi, kwa sababu watakuwa wakimwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbiha nadhira yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Alafu Allah anasema wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu alfajara. Na nyuso za wengine itakuwa nyeusi kama moshi vile, mahali pamefunikwa na moshi, moshi sio ni moshi. Basi kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa nyeusi kweli kweli, hata kama duniani alikuwa mweupe yule mtu atakuwa mweusi kama moshi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa makafiri, hawakuwa na nuru ya imani, hawakuwa na amali walikuwa kuzifanya wapate nuru. Waqila alghasiq alladhi yasri laylan au alladhi la yura. Ghasiq, ulama wanasema maana yake nini? Inakusudiwa alghasiq ni mtu anayetembea usiku. Alladhi yasri laylan, anayetembea usiku anaitwa ghasiq. Na bila shaka anayependa giza na kutembea kwenye giza ni shari tupu tu, sharrun biainihi. Mtu ambaye anakaa kwenye giza, anatembea kwenye giza, hata kimwangaza, maana yake huyu mtu ni vipi? Ni shari. Mtu mwema huwa anataka akae mahali aonekane, anakaa kwenye mwangaza. Yoyote anayefanya jambo baya alifanye kwenye mahali peupe, hataki aonekane, ghasiq, kwa sababu yule alilofanya ni shari na yeye mwenyewe ni mwovu. Kwa hiyo ambaye anatembea kwenye giza ni ghasiq, au anayetembea haonekani ghasiq. Kwa hiyo hapa anaingia tena sheitani. Ashaitanu la narahu wa yarana, sheitani sisi hatumuoni na yuko na sisi. Majini, shayatin wanakaa na sisi, wanatembea na sisi, sisi hatuwaoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anapotoka alikotoka amekuja akaingia nyumbani mwake bila ya dhikrillah, bila ya dua, dakhala ma'ahu shaitan, shaitan anaingia naye, maana ulikuwa na yeye watembea naye, shetani anaingia na wewe. Umekuja ufungua kufuli ya nyumba yako, umefungua mlango, umeingia, dakhala ma'aka shaitan, shetani ameingia na wewe sababu ukusema bismillah. Alafu ukipika chakula, umepakua chakula, wakati unaanza kula ukusema bismillah, shetani anakula na wewe, anawaita na wenzake, wasema njoni, adrakna almabita wal asha, tumepata nyumba ya kulala na chakula. Kwa hivyo hapa tutalala na tutakula vizuri. Tena wanakula chakula kizuri, kwa sababu shetani chakula chake ni vitu vichafu. Sehemu anaokaa shetani sehemu chafu chafu, fil mazabil wal qadhurat, sehemu kwenye jaa, sehemu kuna mwaga taka na nini, chooni ndio sehemu anakaa. Sasa wewe unamkaribisha ndani ya chumba chako bwana, ya nyumba ina taa maridadi kweli kweli, safi, umempa cheo kweli kweli, yani umemfanyia jambo la maana. Na ukiendelea hivyo shetani anafurahi, hatoki, atataga mayai yake azae huko ndani, na watoto watakaowazaa mtazaa pamoja, mtashirikiana, sababu kama mambo yako huna bismillah, hata shughuli zingine zile zingine mtakuwa pamoja. Anaoa ndani ya nyumba bila tena, yeye agharamiki kutoa mahari, anapata mke bure. Wewe siku umechoka unapumzika, yeye achoki, kazi inaendelea. Kwa hiyo huenda ukazaa watoto ambao wamechanganya, yule mtoto amezaliwa ni mix Salim na shetani. Basi inakuwa balaa. Ukimwambia nenda msikitini, anakwenda kucheza kera. Ukimwambia nenda bwana usali tarawih, anakwenda anaangalia movie, naingia banda video kule, anaangalia Manchester na Arsenal na Liverpool, watu wanasali, yeye anacheki game, yuko na shetani. Kwa hiyo shetani anaishi na sisi kila mahali tunapokwenda, yuko na sisi, lakini hatumuoni. Allah anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye anawaona nyinyi na jeshi lake na kundi lake, lakini nyinyi hamumuoni. Na hii ni shari kubwa sana, shari kweli kweli. Kiumbe ambaye wakuona wewe humuoni, kukudhuru ni haraka sana, si ndivyo? Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta sura al-Falaq Huwa unasoma hizi sura, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Anapoingia ndani ya nyumba yako kiumbe kama huyu, wewe humuoni, kukudhuru ni haraka. Hata utaona unapokwenda chooni umeambiwa bana uingie na dua, kwa sababu ni maskani yake shetani kule, na wewe utaingia uchi, pengine shetani mwenyewe ni mke, amekuona vile ulivyo, amekupenda na kuingia kwenye mwili, unakuwa mumewe. Utakuwa wewe huwezi tena kukutana na mkeo. Kila ukimwona yule mke huna hamu naye, na hata ufanye nini huwezi fanya lolote, nguvu zako zote zinamalizika, kwa sababu yule jamaa anashughulika na wewe, nguvu zote zako zinaisha kwake. Kama ni mume ameingia mwanamke, amevua nguo zake, anataka kuoga ama anataka haja, mke mrembo kweli kweli, amemwona yuko pale ndani, anamuingia mume, kwa ni mumewe. Wewe na yeye hamuelewani, haelewani na mumewe abadan, siku zote ugomvi tu. Na jambo ambalo ni baya zaidi ni kwamba kila anapomhitaji mkewe hana haja naye, hana hamu na mume kabisa. Afadhali mwingine wa nje kuzini naye, fikra yake kwa kule, lakini kulala na mumewe ni matatizo ambayo yamekuja na shari ya viumbe kama hawa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kwa hivyo ni hatari. Afadhali kusahau kuingia, hata afadhali kusahau wakati wa kula kuliko kusahau kuingia chooni. Hatari kweli kweli, kote ni shari, hatari sana. Alafu ulama anasema watadkhulu fil ghasiq ay almikrobat waljarathim wal amrad an-naffatha allati tantaqilu min baini an-nas wala yaraha an-nas. Na jumla ya maana ghasiq, ulama wanasema pia microbat, jarathim, yani virusi viini ambavyo vya maradhi au maradhi sugu ambayo nafatha, yale maradhi yanapomwingia mwanadamu hayatoki rahisi kwenye mwili, yanagandama kwenye mwili, hayasikii dawa. Kuna maradhi mengine madaktari mpaka leo wanajaribu kusaidia, hawajajua dawa uhakika kabisa. Ugonjwa hatari kwa kweli. Vile viini vya yale maradhi vinapoingia basi huwa hatari, vinazaana kwa wingi kwa kweli. Vile viini vinaumaliza ule mwili, mtu anakwisha kabisa na malizika. Sasa viini kama hivi huwa vinahama nafatha, yani vinapenya, vinaingia katika mwili wa mtu, vinahama mwili wa huyu, vinaingia mwili mwingine bila kuonekana, la yarahu nas. Kwa hivyo jamiu al-amrad al-mu'diya, maradhi yote ambayo ni ya kuambukiza, an tariqi al-lams, kupitia njia ya kumgusa yule mtu, au tariqu sham, au tariqu al-hawa, au kwa njia ya kupumua, kama wanavyosema baadhi ya maradhi yanaambukiza air. Sasa au tariqu ta'am, au pengine kwa njia ya chakula, au kwa ayu naw'in min anwa' al-mu'diya, namna yote ya kuambukiza yale maradhi, vile viini vinaingia katika ghasiq, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kwa hivyo maana ni shari kubwa. Kwa hiyo kwa wakati wa sasa tunaweza sema hata corona viini vyake vinaingia kwenye ghasiq, sababu ni hatari kwa maradhi wanavyozungumza wanavyosema. Kwa hiyo ghasiq ni kitu ambacho hakionekani, kinatembea watu hawaoni. Kwa hivyo na viini vile vinaambukiza, vinatoka kwa wewe na kwenda kwa wewe, havionekani. Ni katika jumla ya ghasiq. Kulluha hadhihi shurur la yadfa'uha illa Allah. Hizi zote ni shari, hakuna anayeweza kukabiliana nayo ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ash-shayatin idha aqbalat la tadfa'uha illa Allah. Shaitan anapokuja kwako na nguvu zake na maarifa yake, unawezana naye kweli? Anayemweza ni Allah. Basi wewe unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Unajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amrad idha aqbalat la tadfa'uha, la yadfa'uha illa Allah. Maradhi yanapokuja, maradhi sugu kama haya, maradhi ya kansa, maradhi ya nini nini, hakuna anayewezana nayo illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni shurur ambazo mwanadamu atakana ajielekeze kwa Rabbil Falaq. Nafikiri muda umeisha, tukoma hapo insha Allah. Darasa itakapokuja tutazungumzia min sharri nafathat fi al-uqad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.